By asilia ni mtu wa Dodoma eh?
Chuga chugani ya.
Ah, ni Arusha pia.
Mchungulie meno babangu.
Ai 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 ai.
Chungulie hiyo meno hapo.
Hivi baadaye utakuja kutuambia hizo gold teeth na Arusha kunaga nini yani?
Haitoki, yani haitoki. Maji yale.
Noma sana eh?
Yani sio kwamba tupigi mswaki ama meno yameoza, ni aina ya maji yetu kule Arusha kule.
Eh.
Yana kitu fulani hivi ambacho ukitumia lazima meno yanakuwa na rangi.
Okay.
Lakini ni unique ya kwetu, yani ukiona tu hivi unajua town hii hapa.
Ni alama hiyo ya. Hainaga kuuliza yani.
Na hatupaki rangi.
Fresh, umetisha sana pia. Bana, mimi ningependa Clever sasa hivi to play clip yake Official Zungu kwa sababu kuna baadhi ya watu wataka wajaribu kucall kwanza. Kipi ambacho waga nakisikia, alafu baada ya hapo most of the page na come. Tuko na mpaka 8 kamili za mchana. Still we have a time, so kama una maswali yako drop pale kupitia social media zetu ambayo ni KISSFM Tanzania ama njoo kwenye namba ya simu 0783882266. Asante Clever pia. Tumsikize kile ambacho Zungu huwa anakifanya mpaka leo hii kimesababisha awepo hapa.
Dakika
Yeah, una scratch it.
ya 76 hiyo, mabadiliko yanafanyika. Tanzania dhidi ya Corona. Kocha wa Tanzania JPM anafanya mabadiliko, anakwenda nje lockdown, nafasi yake inachukuliwa na Maombi. Wakati huo kumbuke yule beki ambaye alisajiliwa kutoka Madagascar bado anapimwa. Ngoja tushuhudie kile ambacho kinafanyika. Maombi anachukua nafasi ya lockdown, watu wanashangilia, kuna lockdown. Haya, refa anasema Tanzania endeleeni, cheza kwa uzuri. Sasa ni Nyungo kujifukiza mlinda mlango, anaiacha kwake Maombi. Maombi anapiga chenga, anamwachia kwa uzuri Limao. Limao anaizungusha katikati kwake Tangawizi. Tangawizi sasa anakwenda Corona, wanautafuta kwa tochi hivi sasa, na Tanzania jinsi ambavyo wanacheza ni kama wamewazoea Corona na Corona wameizoea Tanzania, hapa hawajapata kitu. Unakwenda nje, mpira uliotarushwa kuelekezwa katika lango la Tanzania. COVID-19 anaukontrol kwa uzuri, anauacha kwake kupiga chafya, kupiga chafya, anamwachia kwa uzuri COVID-19, COVID-19 anacheza cheza kwa uzuri, Maombi anamnyang'anya mpira ule, watu wanashangilia, Maombi ana control, anamwachia kwa uzuri Nyungo kujifukiza, Nyungo kujifukiza. Wakati huo naona shule kufunguliwa pamoja na vyuo wanapasha wachezaji wawili ambao watu waliomisi shule kufunguliwa, jezi yake nambari 15 mgongoni, pamoja na vyuo vyote kufunguliwa, mchezaji nambari 8 yule wanapasha.
Ikaribia kuisha niambie.
JPM anasema muda wote wanaingia. Wakati huo pia shughuli za michezo naye ameinuliwa kutoka bench.
B plus tuambie yuko live eh?
Ah, okay.
Insta
Account ya?
Mambo yananoga Tanzania.
Instagram hiyo official Zungu underscore.
Shughuli za michezo naye pia ameinuliwa kutoka benchi.
Ah, okay.
Corona waamini, WHO ni kama wamedata hivi. Mwingine tena anainuliwa, ni shangwe hapa. Watalii kutoka nje, jezi yake nambari 26, mchezaji wa kigeni huyu mweupe, naye kainuliwa pia. Watu wanashangilia hapa. Corona ni kama vile waamini kile ambacho kinatokea, bado imo. Chukua COVID-19 na kama tena kwa uzuri na Maombi. Maombi anamwekea Nyungo kujifukiza, Nyungo kujifukiza, moja moja hizo Tanzania wanacheza kuepusha mikusanyiko. Anaikata kwa Kilimao, Limao anapiga chenga na control kwa uzuri mno. COVID-19 wanaotafuta kwa tochi ni kama vile tayari Tanzania wamezoea COVID-19 muda wote hapa. Chochote kitatokea.
Bado.
Wachezaji wanne kutoka benchini wameinuliwa, hapana shaka wataingia. Shule kufunguliwa, vyuo kufunguliwa, shughuli za michezo pamoja na watalii kuja
Jinsi anapiga biti unapanda.
Yeah.
nchini, wachezaji muhimu kweli kweli. WHO hawaamini, wanasema kivipi imewezekana hii? Ama kwa hakika kocha wa Tanzania ametumia mbinu za hali ya juu. Hii ni 4-3-3, unashambulia zaidi, hakuna kuogopa.
Ndo rahisi.
Mwisho wa siku corona wametubu, wanasema baba, ama kwa hakika Tanzania tumewazoea. Hii ni mechi ambayo inavutia kweli kweli. Bado COVID-19 amelala chini, anajifuta jasho.
Yaani yeye mwenyewe anatengeneza anacheka yani.
Ama kwa hakika huyu Maombi ni miongoni mwa wachezaji wa kutegemewa kweli kweli. Watu wanamshangilia Maombi, jezi yake nambari 5. Anaweza pia kucheza kama beki namba 3 huyu Kiraka.
Anajua kwamba huyo ni Galilaya.
Bwana, unaweza ukasema kwamba uko sehemu hivi unasikiza bonge moja la mtanange na mtu ambaye anafanya shughuli hizo si mwingine ni Official Zungu underscore pale Instagram pia. Na the good thing ni kwamba time hii pia Big Brother yuko live kwa wale ambao ni mafan wa mshikaji wetu. Nenda Instagram andika Official Zungu underscore utamwona Big Brother yuko live time hii kuhabarisha kile ambacho kipo. Bana, ni ubunifu mkubwa sana. Ni sanaa ambayo naweza nikasema wewe ni mtu wa kwanza kuja nayo.
Nashukuru brother.
Michezo ni moja kati ya sekta ambayo watu wengi wanaipenda na wanaikubali pia, lakini watu tuna maswali mengi.
Kabisa kabisa.
Je, tutegemee elimu nyingi tofauti ama masomo mengi tofauti kwenda kwa jamii kutoka kwako kwa mfumo huu ambao unafanya?
Kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia hii mambo ya corona ni ya pili. Tulianza na Januari pale, tukaangazia jinsi ambavyo maisha yanakuwa magumu Januari, jinsi ambavyo Januari inashambulia watu.
Yes.
hususan wale ambao mwezi Disemba kama walijisahau hivi.
Mipango yao haikuwa sawa yani.
Ehe, kwa hiyo baada ya hapo ikaja issue ya corona, so tukapita pita na corona. Kwa hiyo corona pia itakuja ikiisha. Sasa corona ikiisha imaanishi ubunifu umeisha. Tutaendelea kuendelea kulingana na matukio na tutakuwa tunabadilika badilika, yani kama kinyonga nyekundu, njano, kijani, limradi tutoe elimu na burudani pia kwa jamii ambayo inatusikiliza.
Bana safi, kitu kizuri pia. Na mara mwisho ulituambia ni dakika ya 76.
Yes, tuko dakika ya 76 na mechi siku zote inakuwa na dakika 90, lakini kama ni sare zinaongezwa 120 kama ni finali ama robo finali, kama ni kwenye knockout system.
90 ya. Yep.
Baada ya hapo ni penalty. Sasa sijajua kama baada ya dakika 90 tutaenda extra time zile 30 afu penalty au mechi itaisha dakika 90.
Yes.
Ngoja tusubiri tuone, ila baada ya clip hii lazima kuna nyingine ambayo itakuwa na mwendelezo.
Itakuwa na mwendelezo. Sasa hii inaweza ikatupeleka hadi dakika 90 kwa maana tukamalizia dakika 14 ama tupeleka mpaka dakika 120.
Mechi si na mwamuzi WHO ambaye ndo shirika la afya duniani.
Okay.
Yeye bado hajasema dakika 90, si bado ugonjwa huko.
Yeah.
Maana sisi dakika 90 zetu zitakamilika pale ambapo ugonjwa huu wa corona utakuwa umeondoka.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninavyoona hii mechi inaweza ikawa na 120, ingawa kwetu Tanzania hii dakika 90 tunaimaliza vizuri kabisa, maana washaanza kutoboka, yani corona wenyewe washaanza kuingia upepo.
Yeah, game tough yani. Okay. Lakini vipi kuhusiana na mashabiki ukiangalia wewe kama mtangazaji wa hii game tafu sana, mashabiki ambao wanaishabikia hii timu ya Tanzania, unadhani wana imani sana na kikosi chao ambacho kipo hii leo hii kwenye first 11 yako?
Yeah. Kabisa kabisa, kwa sababu kikosi kimepangwa na kocha na kocha ni JPM, na wewe mwenyewe ulikuwa unapiga story hapa na Frenkie kwamba shirika I mean hata Trump, rais wa Marekani, kuna baadhi ya njia ambazo alianza kuzitumia JPM mapema kabisa, alafu Trump akaja kuzisema baada ya JPM kuzisema.
Yes. Yeah. Yeah.
Hivyo unaweza ukaona jinsi gani kocha wa Tanzania yuko vizuri kweli kweli katika masuala mazima ya formation. Na sasa hivi tunacheza 4-3-3, yani 4-3-3 unashambulia tu. Yani corona tunawashambulia tu.
Okay. Lakini labda wewe unavyohisi kama mtangazaji wa hii game, unadhani wapi kocha wa timu ya Tanzania alipata ushauri wa kuto kudefend sana kama tulivyoona timu nyingine za mataifa mengine zikitumia formula ya kuweka walinzi wengi na viungo wengi wakabaji kuliko washambuliaji?
5-4-1.
Yeah.
Wengine kwa nchi nyingine zinacheza 5-4-1, wanazuia zaidi, mabeki watano, viungo wanne, mshambuliaji mmoja.
Yes.
Huwezi kuwafunga corona kwa staili hiyo.
Mmoja.
Maana corona wenyewe wametimia hapo na mshambuliaji na mshambuliaji mmoja.
Okay.
So benchi letu la ufundi liko makini kwa sababu JPM ana wasaidizi wake, kuna makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mama yetu waziri wa afya Ummy Mwalimu. So ni ushauri nadhani ile ni cabinet imekaa pale wakaona hebu si tujaribu kwenda na style ya pekee yetu tuone kama itatusaidia. Na kweli bana imetusaidia.
Safi. Hivi labda kwa maoni yako mengine Zungu, unadhani kocha ambaye ndio JPM ambaye ni rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndo mtu ambaye anajua kwamba baada ya sabu ambazo nimezifanya hivi kipi kingine kinafuata. Labda unavyoona kuna wachezaji wengine watakuwa ni mahiri zaidi ambao watafaa kuleta ushindi kwenye hii game tofauti na hao ambao tumewafahamu sasa hivi kama nyungu, maombi, vyuo kufunguliwa, sanitizer, I mean hivyo barakoa na vitu kama hizo, limao, tangawizi.
Limao.
Labda kuna wachezaji wengine ambao ni wakali zaidi wako kwenye benchi la ufundi.
Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kwenye hii game yetu ni Maombi. Yaani Maombi ndio mchezaji muhimu kuliko mwingine yoyote.
Okay. Yeyote.
Na Maombi ni mchezaji ambaye ni kiraka. Anaweza kucheza namba 1 mpaka 11. Na hata ukiangalia ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais afu tukimpa husika kwamba yeye ni kocha afu Tanzania ni timu, inaonekana Maombi ndio mchezaji ambaye anamwamini kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Okay.
Ukisikiliza ile hotuba ya Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kwenye Mungu, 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 Maombi. Maana yake ni kwamba Maombi ndiye ambaye ni mchezaji ambaye anaaminiwa. Ingawa team captain ni Ummy Mwalimu, waziri wa afya, kwa sababu ndo waziri mwenye dhamana husika na wizara ambayo imekumbwa na hili janga, kwa maana ya kwamba ugonjwa si unahusu moja kwa moja wizara ya afya. Kwa hiyo ukiniambia mchezaji mwingine ambaye naona bado hajaingia wa muhimu, hapana. Kwangu mimi Maombi ndo mchezaji ambaye ni muhimu, na ndio maana unaona kwenye hiyo audio ambayo imetoka Maombi amemkaba COVID-19 mara mbili akiwa anaingia kwenye 18 ya Tanzania. Na Maombi pia kuna saa alianzisha shambulizi la Tanzania kwenda kuishambulia corona. Bahati mbaya sana ikawa offside.
Bana fresh sana. Wewe unasema naitwa Mesha Kichutu wa Matui bana Kiteto, anasema nimeenjoy kinoma noma. Kikweli jamaa, yani mimi nikajua labda ni ligi zimeanza hivi temu tunasikiza soka, kumbe ni mshikaji. Bana kumbe bado noma sana jamaa, anatisha na ubunifu mkubwa sana. Nimempa More than 100% zinamuhusu yeye mzee.
Aye.
Hongera sana.
Tunashukuru sana kwa kweli.
Safi. Zungu, tuachane na kikeke, tuachane na Watanzania wa kawaida ambao wameonekana wengi wao kusupport kile ambacho anakifanya pia. Pamoja na mwanangu big brother pia partner Frankie Frankie, mtu ambaye amekuwa front page kwenye harakati zako.
Frenki Frenki. Ah, mtu na nusu babangu.
Yeah, so mtu ni mtu na nusu.
Ni mtu na nusu.
Yes, turudi hapa kwake waziri mwenye zamana Dr.
Yes.
Harrison Mwakyembe. Siku mbili kama sio tatu nyuma pia naye ni miongoni mwa watu ambao walipandisha clip yako na kupeleka caption ambayo ilisema huu ndo aina ya ubunifu tunaohitaji. Nilipitia comment za watu wengi walikubaliana pia na yeye. Lakini kwa muda ambao nilipita sijamuona Official Zungu akiandika chochote pale kati. Sijui alikuwa amezongwa na majukumu ama pia alipita baada ya mimi kupita.
Liandika babangu.
Ulipita eh?
Liandika nikamwandikia, hata sikumuita hata mheshimiwa waziri kwa kitu ambacho alikifanya, nikamuita daddy.
Yeah.
Nikamwambia daddy love you, asante.
Yes. Metisha sana. Yeah.
Ehe.
Mara kwanza pia tuache na kikeke. Waziri ni miongoni mwa watu wakubwa sana. Na tasnia ambayo sisi tuko nayo yeye ndo mtu wa mwisho.
Kabisa mwanangu.
Hebu turudi hapa kwake. Yaani ile kuambiwa ama kuona kwamba yes, mwenye dhamana yake ameappreciate hiki. Vipi ilichukua nafasi kwenye moyo wako?
Cha kwanza kabisa kwamba inabidi umshukuru Mungu kwa sababu sio kitu kidogo unajua. Waziri tena waziri mwenyewe Mwakyembe, mtu ambaye ni mwanasiasa nguli. Unajua ukitaja siasa za Tanzania, miongoni mwa wanasiasa nguli kuanzia miaka 2000 hapa mpaka tulipofika ni Dr. Harrison Mwakyembe. Kuposti afu na caption ambayo ameandika, nilivyoiona ile kwanza nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu baada ya hapo nikajisi kumbe ukiamua kufanya chochote usisubiri mpaka sijui wewe una vitu gani. Kitu ambacho nimekifanya ni kupitia simu, kusubiri niwe na kompyuta nini. Kwa hiyo nikajifunza kwamba ukitaka kuanzisha safari, kama una spirit ile, una moyo, wewe tembea bila kusikiliza maneno ya watu. Yani focus, focus, focus. Kwa hiyo ni sawa sawa, niliriposti ile ambayo aliposti, nikaandika nikamwambia mheshimiwa, umechochea, yani umemwagia petroli kwenye moto ambao ulikuwa unawaka ndani ya moyo wangu, moto wa mafanikio na moto wa kujituma zaidi. Yeah.
Safi. Mimi nafikiri baada ya yote kuna mengi ambayo yapo.